Mafuta kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Duru zinaarifu kuwa baadhi ya wauzaji mafuta wanaficha bidhaa hiyo wakitarajia bei yake itaongezwa wiki ijayo mamlaka ya EPRA itakapotangaza bei ya mafuta. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.
Maafisa watatu wa polisi wamejitoa uhai kwa kujipiga risasi katika visa vitatu tofauti kaunti za Kiambu na Mombasa. Katika kisa kimoja, afisa wa GSU kwa jina Samuel Ngatia anayefanya kazi katika kitengo cha kutoa ulinzi kwa rais alijipiga risasi nyumbani kwake katika makao makuu ya kitengo hicho eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Kisa cha pili kikifanyika Mombasa ambapo afisa mmoja kwa jina Dennis Kamau Ndung'u akijiua kwa bunduki yake kwenye makazi ya maafisa katika kituo cha polisi cha Nyali. Huko huko Mombasa, afisa mwingine kwa jina David Koech Kurgat amejitoa uhai katika kituo cha polisi cha Kiembeni. Chanzo cha visa hivi kingali kubainika huku vikizua hofu miongoni mwa usimamizi wa polisi. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta leo amekutana na wanakamati wa tume za kikatiba na ofisi huru akiwapongeza kwa ufanisi wa utendakazi wao. Katika mkutano huo uliofanyika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa nafasi hizo chini ya katiba ya sasa, tume za kikatiba na ofisi huru zimesalia nguzo kuu katika amani ya taifa. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na mkuu wa utumishi wa umma Daktari Joseph Kinyua, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki.
As a forum and as individual commissions and office, I do trust that you shall use this opportunity of your celebration to also brainstorm on how you can better cooperate amongst yourselves and leverage your shared position as Chapter 15 institutions.